Wa nchi kwa watu wote.
Siku yote msiba lazima uwe ni msiba wa kugusa, hakuna msiba unaochukuliwa kiurahisi.
Juhudi na jukumu la kutengeneza wajasiriamali matajiri ni letu wote.
Msiba ni mkubwa, msiba ni mzito. Ameondokewa na mtu ambaye mtu muhimu sana sana, na amegusa familia nyingi, maisha ya watu.
Tuwajenge watoto na vijana wetu kutoka shule, vyuoni na majumbani
Kwa hiyo
Okay, ndio.
kuwa wajasiriamali, na tuweke mazingira bora yatakayowavutia na kuwawezesha Watanzania wengi
Msiba huu umeonekana kuhudhuriwa na watu wengi sana, watu ambao hali ya chini na hali ya juu. Kwa upande wako wewe unajifunza nini?
nimejifunza ukiwa mtu wa watu kuna kujitoa juu ya watu.
kuthubutu baada ya kuziona fursa.
Kwa hiyo ukijitoa kwa watu na ukaona kuna fursa ambazo naamini kwa upande wako unaweza kuwasaidia watu wengine kama ambavyo Mengi ameweza kufanya kwa watu mbalimbali.
Mbili, marehemu aliamini katika dhana pana ya uongozi wa biashara wenye maadili na utawala bora.
Ndio.
Hii inadhihirishwa na msimamo wake wa kuchukia rushwa kwa maneno na vitendo.
Especially mimi pia na kufahamika kwangu kote, lakini station au TV ambayo imeweza kufahamika ni ITV.
Ndio.
Yeye ndio mtu pekee maarufu kutoka sekta binafsi
Kipindi cha mambo hayo. Baada hapo nikatoka nikaingia East Africa TV.
Okay.
Kwa hiyo nakuja kugundua, naamini kama angekuwa mkono wa kusema kwamba siwezi kutoa fursa kwa watu wengine, sidhani kama mimi leo ningefika hapa nilipo na
aliyekemea rushwa kwa kutaja majina, kitu ambacho wakati mwingine hata kilihatarisha maisha yake.
Ndio.
Tatu, uwezeshaji wananchi kiuchumi.
nazungumza hivi na watu. So nasema tu kwamba ni msiba mzito, ni msiba mzito ambao
Marehemu Dr. Mengi
Okay.
naamini kila mtu ameweza kuguswa kwa nyanja tofauti tofauti,
aliamini sana kwamba kwa utajiri wa rasilimali asili
Ndio.
na ameacha pia alama ambazo naamini zitaishi milele, kwa sababu mimi hata ukiniuliza kufahamika kwangu nimeanzia wapi, nitakwambia nimeanzia ITV,
tulizonazo hapa nchini Tanzania na Watanzania hatukupaswa kuwa nchi maskini, na ni muhimu
Ndio.
nikafuata East Africa.
kuwawezesha na kuwashirikisha kwa makusudi Watanzania kumiliki rasilimali hizo ili watajirike.
Sasa kwa sababu wewe ni miongoni mwa watu ambao hata kufahamika kwako umeanzia ITV pamoja na East Africa TV, ni kitu gani ambacho hautakisahau katika maisha yako kutokana na mambo aliyoyafanya Dr.
Utashi huu wa uwezeshaji wa wazawa aliuishi na aliupigania kwa
Mengi?
Kusaidia watu wasiojiweza, especially walemavu.
nguvu zake zote. Sehemu ya matokeo ya juhudi hizo ni kuwa na sheria na taratibu za local content kwenye sekta za madini na gesi na mafuta zinazotoa upendeleo wa makusudi
Tulikuwa tunaona mara nyingi ikiwa kila mwaka anafika huwa anaita wale watu wasiojiweza. Ile kuna watu wana uwezo wa kufanya kama yeye, lakini hawana huo moyo wa kufanya kama anavyofanya yeye,
Ndio.
kwa Mtanzania, na ni wajibu wetu wote kutekeleza sera hii kwenye sekta zote za uchumi wetu ili tuwatajirishe Watanzania.
na sijui kama itatokea, lakini tunaamini roho yake imekuwa ni tofauti. Na ndio maana narudi tena kwenye point yangu ya msingi ni kwamba hata mimi leo hii nilikuwa na kipaji lakini hakikufahamika au hakikuweza kupata sehemu au kwenye chombo cha kusema kwamba kuna mtu anaitwa Joti na ni huyu hapa.
Marehemu Dr. Mengi alianzisha programu mbalimbali chini ya IPP za kushindanisha vipaji na ubunifu wa vijana kwenye biashara ambazo zilifanikiwa kupata vijana waliothubutu na kuwasaidia kuanzisha biashara hizo
Na ingekuwa tunaishia tu kwamba sanaa zetu tunaishia tu mitaani, lakini kulikuwa kuna sehemu ambayo yeye ndiye alikuwa na hiyo authority ya kusema kwamba basi chombo changu kitumike kwa baadhi ya wasanii au baadhi ya watu ambao wana talent waweze kuonyesha talent zao.
Okay, ndio. Na cha mwisho kabisa Brother Joti, tumeona kwamba kwenye matukio mbalimbali, misiba, harusi na nini, huwa unajaribu kuonyesha talenti yako na kufikisha ujumbe kwa watu.
kwa maana ya mentorship na seed money. Programu hizi zimesaidia sana vijana kujenga fikra sahihi za ujasiriamali na ubunifu.
Sasa kwa upande wako kwa msiba huu vipi utajaribu kufanya hicho kitu kidogo ili watu waendelee kupata na nani taarifa zako?
Nne, dhana
Sijaelewa unamaanisha nini, lakini kwa
Yaani kwamba
ya
upande wa
let's say labda kuna msiba alafu unajaribu kuonyesha talenti yako, yani uigizaji wako, uchekeshaji wako, kuweza kuonyesha kwamba ni msiba umewatachi watu kiasi gani.
uongozi wa kujitolea. Katika maisha yake, marehemu Dr. Mengi atakumbukwa kukubali madaraka ya kuongoza taasisi zingine mbali na kampuni yake ya IPP Limited.
hapana, hapana. Kuna baadhi ya vitu, kuna baadhi ya vitu kama unavyosema, lakini kwa swala la msiba au kifo, kwa sababu utaweza kugusa watu ambao hawatojisikia vizuri, kwa sababu kuna familia,
Dr. Mengi atakumbukwa kwa kuwa mmoja wa waasisi walioratibu
Ndio.
kuna ndugu wa karibu, unaona, kuna watu ambao naamini kwa namna moja nyingine wameondokewa na mtu muhimu.
na uanzishwaji wa taasisi ya sekta binafsi Tanzania Private Sector Foundation ambayo alikuwa mwenyekiti wetu kutokea mwaka
Kwa hiyo kuna vitu na kuna vitu vingine huwezi kuvifanya kiukweli.
Okay, asante. Na cha mwisho kabisa unawaambia nini Watanzania wanaokutazama sasa hivi?
2013.